Wako wale wenzetu, sijui kama wako hapa, mimi naamini hawapo, lakini kama mpo japo mmoja wawili, tuseme tu kwamba sisi hatuangalii nyuma. Semeni, semeni, lakini kama ule wimbo ulivyosema, kanyaga kanyaga, au sio? Tutakanyaga. Sisi tunasonga mbele. Sisi kazi yetu kubwa moja, tunakanyaga kwa sababu tunaweka ile 5G na gia 5, tunachokitaka maendeleo. Juzi Pemba nilisema kwamba hutaki maendeleo, kama huoni basi katika miaka mitatu hii haijawahi kutokezea kwa muda mrefu rais yoyote alofanya kazi kubwa kama Dr. Hussein Ali Mwinyi. Moto. Hakuna mtu aliyefanya, kwa sababu tunayaona wale tunabahatika huku mkoa huku sasa hivi Kiwengo mambo yanazidi kubadilika katika huko kaskazini mkoa wenu, lakini pia sisi mjini tuko kule, population ni kubwa, watu ni wengi, mahitaji ni makubwa, barabara, umeme na maeneo mengine kuhusu masuala ya maji yatafanyika na yanaendelea kufanyika. Hasa mtu kama huoni hayo yote, wewe unabisha kitu gani? Pengine kodi hutuchangii, wewe upo tu unatupinga pinga, unasema, unashauri. Sisi tunasema kitu kimoja, kama hutaki, huoni, kaa kimya, rudi kwako, kula chapati na mchuzi, funga mlango. Hatutaki hayo sisi. Kwanza tunachotaka maendeleo. Ukienda sasa hivi katika siasa kwetu, tunachokitaka ni maendeleo. Wewe kama hukubali unachokitaka, basi angalia, kaa nyumbani kwako, tuachie wale wapenda maendeleo, tufanye yetu. Kutana 2025, kuna tatizo gani? Kuna misimu ya kila aina. Kuna misimu unakuja unasema ule msimu wa nini, wa kiangazi, au sio? Mvua nyingi, semaje nini? Mvua siku nyingi, masika, vuli. Sasa kuna msimu wa siasa. Msimu wa siasa ni 2025. Sasa hivi ni msimu wa maendeleo. Tumpeni Dr. Hussein Mwinyi na mawaziri wake. Sasa na mimi nimo pia, tufanye kazi kidogo, au sio? Mkuu wa mkoa, makatibu wakuu na wakurugenzi na viongozi.